So nataka niseme kwamba sisi tupate hiyo ujasiri ili tuweze kutetea haki ya Pokot, tuendeleze ile kazi wale viongozi wa kwanza waliweza kufanya. Sisi tupate hii West Pokot vile ilivyo. Kuna watu walihakikisha kwamba walituchungia mpaka tukapata sisi. Sasa ni jukumu letu wale ambao tuko wakati huu kuhakikisha kwamba pia tunachunga na tuchungie watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hawana mahali pengine. Juzi Jumatano, kuna watu walishuka pale inaitwa Lami Nyeusi. Watu pale wamedanganywa, wameuza shamba wakauzia Wasomali, na sasa juzi nimeona ndege hata imeshuka sasa na wazungu kusema ya kwamba ile sehemu tusipochunga itakuwa imeenda, kwa sababu watu wetu wanadanganywa, wanaenda pale Kainuk wanafanya ati land sale agreement. Sasa nataka tu niombe wale watoto wetu wako nyuma ya hawa, jameni, historia itakapoandikwa wakati mwingine, nyinyi mtakuwa pale. Sisi wote tusimame kwa haki, na hata ningeomba Mheshimiwa Gavana, sauti yako isikike kwa hii maneno, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kwenda, na hata tukitaka hii ya dunia saa hii tujue kuna watu wanakuja nyuma yetu, tuwachungie hii maneno. Nakumbuka marehemu Mheshimiwa Lotodo, siku moja watu walitaka kukata shamba ya Kapenguria Boys kwa sababu ati shamba ilikuwa kubwa, hata kuna maswara ilikuwa inaishi ndani. Lotodo akasema waachane na shamba ya shule, siku itafika hii shamba itakuja kutumika, hii shamba ni ya umma. So wale walitaka na kuwa na mawazo yao tugawanye nini, Lotodo alikataa siku hiyo, akasimama imara. Tuombe tu Mungu wakati huu tusimame kwa ajili ya haki ya watu wetu.